Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Sister Paulina Kimario, shirika la Masista Bibi Yetu wa Kilimanjaro. Ninamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai aliyonijalia tangu kuzaliwa hadi siku hii ya leo. Namshukuru pia kwa kunikinga. Ninamshukuru pia kwa kuniwezesha kufikia siku hii ya leo ninaposherehekea jubilei ya miaka 25 ya utawa katika shirika la Masista Bibi Yetu wa Kilimanjaro. Niwashukuru wale wote waliotembea nami, walionisaidia katika malezi, katika masomo hadi nikafikia siku hii ya leo. Namwomba Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Pia naishukuru jumuiya ya masista wa CDNK Soweto pamoja na uongozi wa chuo waliosaidiana wakafanikisha siku hii ya leo. Mwenyezi Mungu awabariki. Pia naendelea kuwashukuru wale wote watakaoshiriki na mimi siku hii ya leo kwa kuadhimisha tukio hili. Nitamshukuru padre kiongozi na wale wote waliotenga muda wao kuja kushiriki na mimi, nikimshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii takatifu. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki katika maisha yenu yote.
Mtakatifu. Hiyo sauti sio ya adhimisho la siku kama ya leo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, karibuni katika adhimisho la sadaka ya misa takatifu, tukimshukuru Mungu kwa mema mengi anayotutendea tena bila mastahili yetu. Leo Mama Kanisa anaadhimisha sherehe ya Epifania, sherehe ya tokeo la Bwana. Bwana wetu Yesu Kristo anajidhihirisha kwa mataifa. Anatualika sisi sote tumtambue Yesu katika alama za nyakati kama mamajusi walivyomtambua kwa ishara ya nyota, ili tumfuate, tumsujudie, tumwabudie na tumtukuze, ili safari yetu ya maisha ya hapa duniani iendelee kuwa njema. Anatualika kila mmoja wetu tumtambue na tumfuate katika sala, tumtambue na tumfuate katika neno lake, lakini pia kwa njia ya sakramenti ambazo zinauhisha maisha yetu. Kipekee kabisa jumuiya yetu ya chuo, lakini jumuiya ya masista wa hapa nyumbani Soweto wanamshukuru Mungu kwa zawadi ya Sister Paulina miongoni mwetu. Ni jambo la kumwambia Mungu asante kwa mpendwa wetu Sister Paulina anapoadhimisha miaka 25 ya utawa wake. Naomba tumrudishie Mungu sifa. Limeshaadhimishwa kishirika, lakini sisi kama wanafamilia ikaonekana ni jambo jema na la furaha sana siku ya leo kumwambia Mungu asante pamoja naye, lakini pia kumpongeza, na katika adhimisho hili la sadaka ya misa takatifu kumwombea imani thabiti na udumifu zaidi na zaidi katika maisha yake ya utawa. Na sisi sote ambao tumekusanyika asubuhi hii, basi tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee kujidhihirisha kwetu katika ishara mbalimbali kama alivyojidhihirisha kwa mamajusi, ili tuendelee kumtambua na tunapomtambua tumdhihirishe kwa wengine. Sister yeye amemdhihirisha kwa miaka 25. Mimi na wewe, kila mmoja wetu kwa nafasi yake ajiulize na kujiambia amemdhihirisha Yesu kwa namna gani na kwa muda gani, lakini je, ni katika njia iliyo sahihi au sio sahihi? Tuyaombe hayo katika hii sadaka ya misa takatifu. Nia njema ya kila mmoja wetu pamoja na ya kwetu ya kumshukuru Mungu, zote tuziweke altareni pa Mwenyezi Mungu, tukiwaombea wagonjwa na wale wote walioomba sala zetu. Mwenyezi Mungu awe faraja na kitulizo kwao na amkirimie kila mmoja kadiri ya hitaji lake. Tukiri sasa dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kutotimiza wajibu, nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Ya leo ulimfunua mwanao pekee kwa mataifa wakiongozwa na nyota. Utujalie kwa wema ili sisi tuliokwisha kukutambua kwa imani tuongozwe hadi kukutazama katika uzuri wa ukuu wako kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.